Taarifa imetufikia kutoka timu ya wananchi Young Africans ni kwamba wamesitisha mkataba na kocha Romain Folz.
Ndio.
Ilikuwa ni swala la muda tu kuipokea hii taarifa kwa umma na hatimaye yamekuwa Romain Folz Kushni Marge.
Of course, yeah. Ndio.
Ilikuwa ni swala la muda tu.
Yeah, of course. Naelewa kwenye concept ya suala la muda.
Sasa mimi na swali moja hapa.
Lakini yeah.
Kinachojitokeza kwa Young Africans kwa hivi sasa, inawezekana mosi ni kiburi cha kilichokithiri cha mafanikio,
Ndio.
kiburi kilichokithiri cha mafanikio ambacho sometimes kinaweza kupelekea uongozi ama baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya maamuzi sahihi kuanza kupoteza zile touch zao ambazo ziliwafanya wawe imara katika misimu kadhaa iliyopita.
Okay.
Aidha ule mzunguko ambao Young Africans walikuwa nao katika kuiboresha ama kuifanya Yanga kuwa timu kubwa kwa misimu minne iliyopita, maarifa yamefikia ukomo, wanahitaji kuleta changamoto mpya. Ama kuna, unajua, kumbuka hata Simba Sports
Kuna kipindi ilifika.
kuna kipindi walishafika kwenye daraja fulani ambalo walisha set majigambo, unajua maamuzi, walianza kufanya maamuzi ambayo sometimes nyewe wenyewe mnabaki bana, hawa ndo Simba wenyewe ama inakuwaje?
Yeah.
Ondoa wachezaji hawa, leta hawa, leta kocha, sijui unajua zile.
Yeah.
Hapo unaanza kujua bwana vipi?
Yeah,
Au ni ukweli kwamba siku zote ukishafika sehemu fulani juu hakuna namna nyingine, lazima urudi chini tena.
yeah. Ni kweli na sio kweli kwa pamoja. Unajua club kama Real Madrid miaka nenda rudi wana maintain kwenye success. Kwa hiyo hauwezi ukakubali moja kwa moja kwamba ukifika juu basi lazima ushuke chini, kwa kutumia wao kama mfano. Lakini unapozungumza kesi ya soka la Afrika kwa asilimia kubwa, hasa huku kwetu ambako ndo kwanza tumeanza safari ya kufikia mafanikio ambayo wanao watu kama kina Al Ahly, unajua, ambao na wenyewe wakifungwa mechi mbili tu tatu hawataki kusikiza chochote zaidi ya kubadilisha vitu na kuweka vitu sawa. Naamini ambacho kinaendelea hivi sasa ndani ya Young Africans binafsi, by the way, sitaki kuamini kama shida ni ilikuwa kocha peke yake. Nadhani ilikuwa ni concept ya kama meli ipo kwenye bahari inaendelea na safari zake, alafu imetokea tundu dogo watu hawajaliona, alafu baadaye matundu yanaanza kuongezeka, watu bado hawajaona. Inafika wakati meli inaanza kuzidiwa, maji yameanza kuingia ndani, yanataka kuzama, basi watu ndio wanastuka, kumbe maji yameingia, na wanaanza kutaka kuyamwaga, alafu mwisho wa siku inawezekana ikawa too late. Ndicho ambacho kimetokea ndani ya Simba.
Yaani kwa mfano unaona tulivyo humu ndani, tumeshaliona tundu tayari, si umeona? Alafu master ametulia tu mpaka tuanze kuona Marusu anapotea humu ndani studio. Yaani hauja master umenielewa?
Unanihamisha.
Nakuelewa vizuri kabisa.
Wewe umeona touch zimeanza kupotea humu ndani. Kwa hiyo ulikuwa na
Mwajabu, usiwasikize kaka zako.
kwa hiyo nataka kuniambia kwamba
Nachokisema ni hichi kabisa. The thing is, ukitaka kuniambia kocha Folz ni mbovu ama hajafaa, nataka uniambie vipi kuhusiana na kocha Sead Ramovic msimu uliopita. Okay, yeye mwenyewe maybe aliona haitoshi akaamua kuondoka. Vipi kuhusiana na kocha Miloud Hamdi? Msimu uliopita Yanga wamebadilisha makocha watatu, right? Msimu huu tayari hata robo haijafika ya msimu ameshabadilishwa kocha mwingine. Kwa hiyo hii
Kuna mabadiliko ya lazima ambayo kwa mfano kwa Ramovic huwezi kuulaumu uongozi.
mimi okay, sawa, ndio uwezi. Mimi ambacho kinanipa mawazo ama ambacho mtazamo wangu niseme ni kwamba uongozi wa Young Africans na namna ambavyo wana operate kuweza kuassemble kikosi kwa ajili ya misimu kadha wa kadha inayofuatia na ambayo imeshapita, nadhani kuna wakati ilifika wakawa complacent, wakajisahau. Ndicho ambacho nilikuwa nakigusia by the way mwanzoni.
Yes.
Ile project ambayo ilifanikiwa kwenye miaka mitatu, ule mwaka wake wa tatu, everything was flying high. Unajua kocha Miguel Gamondi alikuwa kila akisema kitu kidogo tu timu inacheza kama PlayStation kiwanjani. Khalid Aucho alikuwa kwenye top game, unajua Stephane Aziz Ki alikuwa kwenye top game yake. Clement Mzize alikuwa kwenye daraja kubwa, Pacome Zouzoua, everybody was flying high.
Sahihi.
Djigui Diarra, unajua vitu kama hivyo, ile backline sijui Jobu, Baka, it was Ilikuwa ni perfect. Hawakuwa na kazi kubwa sana ya kuweza kufanya vitu. Na ilikuwa ni project ambayo imeundwa kwa muda mrefu kabisa. Mind you, ilikuwa ni project ambayo ilianza tangu kwa kocha Nabi, ambao ni karibia miaka almost 5 kama tunaanza kuzungumza kufikia project ya ambayo ilikuwa ya mafanikio ya miaka 3, kwa sababu Nabi alikaa misimu miwili yake akaondoka, ikaja misimu 3 ambayo ilifuatia, ambayo Yanga waliendelea kudominate soka la Tanzania.
Sahihi.
Kwa hiyo msimu wa 4 uliopita, ni vitu gani viongozi na timu ya ufundi walikaa wakaassemble na wakajaribu kuandaa mradi mwingine ambao utakuja kuwabakisha kwenye mafanikio? Na je, walianza wakiwa wamechelewa ama unajua ama walifanya katika wakati sahihi? Kwa sababu kwa mfano hivi sasa transfer tunazungumza leo hii ni kama michezo haijazidi michezo 10 ambayo Young Africans wamecheza kwenye michuano yote msimu huu.
Sahihi.
Umeona? 6 aliyesajiliwa kwa ajili ya kumrithi 6 ambaye alifanya Yanga bora isimame. Kwa hiyo misimu 4 iliyopita hapati nafasi ya kuanza kwa mtu ambaye msimu jana alisajiliwa kama backup plan na ambaye kuna wakati alikuwa surplus requirement akawa anatumika kama beki wa kati, Azizi Andambwile.
Sahihi. Kama mnakumbuka, nilizungumza mapema leo ni kwamba moja ya sababu kuu ambayo itapelekea Romain Folz yatimuliwe na Young Africans ni kushindwa kuwafanya wachezaji waliosajiliwa ikiaminika kwamba ni wa daraja la juu na wamekosa nafasi kwenye kikosi cha kocha Romain Folz.
Yeah. Yeah. Sasa kwa nini swala la mchezaji kuwa daraja la juu ama kushindwa kuperform kwenye squad iwe ni swala la mwalimu peke yake?
Of
Yaani kwa mfano leo kwenye, by the way, hii sio timu ambayo Roman amesajili, si ndio?
course.
Amekuja amekuta roster wachezaji ambao wamekamilika. Ndio, kwenye profile ya mtu ambaye anahitaji kucheza kama kiungo wake wa chini.
Washasajiliwa, of course.
Kwa sababu obviously formation yake ni 4-3-3 ama 4-2-3-1. Kwa hivyo obviously atacheza na pivot ama atacheza na kiungo mmoja. Kwa maana ya 4-3-3 ama labda itakuwa holding, viungo watatu wamekaa kwenye mstari mmoja wa katikati. Kiungo ambaye mwenye majukumu ya kuongoza mchezo wa Young Africans. Yanga na uongozi wanaamini Balamusa Conte ndiye mtu anayefaa waliyemleta kurithi majukumu ya Khalid Aucho.
Sawa.
Si ndio hivyo?
Yes. Yes.
Lakini kocha tangu amekuja anaamini Azizi Andambwile ndiye ambaye anafaa kurithi mikoba ya Khalid Aucho. Fubaki ya kushoto, viongozi wa Young Africans wanaamini Mohamed Hussein Tshabalala ndiye ambaye anapaswa kuongeza nguvu kwenye ule pande.
Ndio.
And mind you, msimu jana kulikuwa kuna wakati watu wanatamani hata kama Boka akiwa mzima asicheze, acheze mtu mwingine upande ule.
Yes.
Yanga wameenda kuleta mtu ambaye anapaswa kuja kwanza, lakini kocha anamtumia Chadi Boka.
Anasema no, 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 no.
Sawa?
Patamu hapo.
Eneo la ushambulizi, Andy Bobo Abuyeri. By the way, inaelezwa huyu ni usajili wa kocha Romain Folz.
Ameitwa na nani? Pendekezo la nani? Yanga mpango wao ulikuwa nani?
Dube.
Wewe.
Eh?
We vipi wewe uko nchi gani wewe? Au nimuite brother azungumze hapa, Yanga walikuwa na mpango na nani?
Acheze 9.
9.
Eh?
Wewe vipi uko nchi gani wewe?
Eh bana, au mimi ilinipita hiyo.
Jonathan Sowah kaka, wewe vipi uko nchi gani wewe? Uko wapi wewe?
Sawa. Kwa hiyo
Au mwananchi tukunyanyue uje kuzungumza kwa niaba.
which means ilikuwa ni miss out ya uongozi.
Yes. Yes.
Walishindwa kumleta mshambuliaji ambaye wao walimtafsiri kama upgrade ya kile ambacho alikuwa anakifanya Prince Dube.
Yes. Sahihi. Sahihi.
Sasa kwa nini kila Yanga ikifanya vibaya msimu huu anatazamwa kocha peke yake?
Kocha yani kwa sababu huwezi kuruka tu, kwa sababu yeye ndio mtaalamu, au sio bwana?
Sasa mtaalamu hujampa vifaa she. Wewe mtaalamu kwa mfano leo wewe mtaalamu wa ujenzi she. Alafu hatukupi vifaa vizuri vya ujenzi, utajenga nyumba nzuri?
Unajua na katika swala hilo sio Yanga wataalamu hawapo. Wataalamu wapo. Wachezaji waliosajiliwa Yanga msimu huu uwezo kuwaondoa katika moja wa wachezaji bora walikotoka na the way walivyo. Ukimwangalia mtu kama Dumbia, mwangalie mtu kama Akua, mboni
Dumbia kuwa amecheza msimu uliopita karibia wote mzee wangu kwa sababu ya majeraha.
sawa anavyocheza unamjua kabisa huyu mchezaji.
Maana unamuona tu.
He's not fit.
Mtu kama Akua unamuona kwa mfano akicheza timu yake ya taifa, ana deliver alikotoka na timu ya taifa anacheza vizuri, lakini kwa Young Africa ndo hachezi vizuri.
Ana deliver.
Pengine pressure kubwa, matarajio ni makubwa.
Okay, sawa, sawa. Master.
Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini pia wakati mwingine Kusajili mchezaji aliye bora ni swala la kwanza, kwenda
Ni jambo moja.
Na kuja kuperform ni swala jingine.
kuja kuperform ni jambo lingine.
Sahihi.
Yeah.
Wale wote wapo katika mazoezi wanajua kwamba performance ya mchezaji fulani. Kwa mfano Andabwile analaumiwa sana. Andabwile ana perform katika kiwango chake.
Ni kweli kwamba perform kwenye level ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza, manake watu wanapaswa kuamini kwamba pia naye ana deliver, anakuipata hiyo nafasi yake.
Lakini kwa sababu sawa, kwa sababu ukiangalia Balakonte naye pia alipewa nafasi ya kucheza.
Ndio.
Wewe kwa mtazamo wako unavyoona Balakonte the way anavyocheza na Andabwile, una opt nani acheze?
Kwa jinsi ambavyo kocha anacheza, manake shida.
No, yani wanapo, kwa sababu wakati mwingine tumesema hapa, wakati mwingine kocha anaingia lawama of course, lakini wakati mwingine mchezaji kama mwenyewe ushapata pasi ndani ya 18 una replace goal.
Aha.
Maamuzi unayofanya yanakuja yanamgharimu kocha. Lakini kama ungekuwa una utulivu
Mimi nachokiamini master, shida ni roles.
yes.
Watu unajua sasa hivi sio kama miaka 50 iliyopita ambapo unapanga kikosi, unaanza goalkeeper namba 1, fullback wa kulia namba 2, unajua namba 3, 4, 5, 6, 7 mpaka 11.
Naam.
Alafu hizo position ndo zinaamua mtu atimize jukumu gani.
Sawa.
Sasa hivi tumebadilika. Sasa hivi tunacheza na roles zaidi.
Sawa.
Kwamba kwa mfano Young Africans leo hii, jinsi alivyokuwa anajenga mashambulizi kutoka kwenye box la kwanza, center backs wawili kwa maana ya Baka pamoja na Job, alafu mbele yao kuna anchor midfielder ambaye ni Andabwile,
Andabwile.
Yadabwile, yes.
Andabwile, alafu juu yake watu wawili ambao wanamscreen Dumbia pamoja na Mudathiri Yahya.
Mudathir.
Alafu wale fullback wawili wana push, yani kwa mfano ball side labda ni upande wa kushoto. Boka ana push kama winger, kama wing back, alafu Pacome anaingia inside kwenye quad kama extra 10 kwenye half space. Upande wa kulia ilikuwa the same thing, kama ball side ikiwa ni upande huo, nani ashika mapana ya uwanja Isla, alafu Maxi Mpia Nzengeli anaingia
Hizo.
Anaingia ndani.
inside, kuongeza kuwa na almost midfielders wa kushambulia watatu, which means ndio maana kocha anamuona Andabwile anafaa zaidi, kwa sababu anahitaji someone ambaye ni bora zaidi kwenye kuzuia kuliko kushambulia timu ikiwa haina mpira. Yaani yeye kwenye mawazo yake kocha Folz, mimi ninachoamini na kwa jinsi ambavyo nimemtazama, anaamini kwamba Young Africans tayari ina too much creativity kwenye mpira. Yaani ina watu wengi sana ambao wanaweza kuchukua mpira na akautumia wanavyotaka. Lakini mtu wa kuwalinda wafanye hizo kazi, yeye anamwamini ni Andabwile. Na of course nakubaliana naye. Bala Musa Conte, he is not good off the ball kulinganisha na jinsi ambavyo Andabwile alivyo.
Kwa hiyo tunakubaliana. Sawa, hapo hapo, stop there.
Kwa hiyo sasa
Hapo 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 hapo.
tuelewane kwa nini tukubaliane kwa sasa mimi tukubaliane kwanza
Shika hapo. Pata shikia.
Shikilia hapo hapo.
kwamba anamwanzisha Andabwile kwa sababu sahihi, kwa jinsi, kwa aina ya wachezaji walionao kwenye squad na kwa aina ya mipango walionayo.
Sawa.
Tukubaliane kwanza hapo.
Sawa. Lakini sasa mimi ninachosema ni kitu kingine kwamba wakati mwingine tunamlaumu kocha.
Yeah.
Nani amemleta yule kocha? Na alimleta kwa vigezo vipi?
Exactly my point.
Nani kamleta kocha na kwa vigezo vipi? Kwa sababu enka wetu hapa ni David Kampista.
Ndio.
Tunamuondoa Kampista hapa, tunamleta enka ambaye pengine anaendana na culture ya Sports Extra.
Yeah, of course, that's sports extra, yeah.
Of course.
Unaelewa?
Yeah.
Unamtafuta baada tafuta enka mwingine amsaidie nini Kampista. So mtafuta mtu mwenye culture ya hilo la kwanza. Kama hana hiyo culture atarudi kufundishwa hapa culture
Yeah.
Yes.
ya Sports Extra Clouds, ile media house
Yes.
Yes.
style yetu ni hii.
Yeah, of course. Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Sasa ukimleta mtu ambaye haendani na culture ya Sports Extra wala media house ya Clouds, hivi atakayelaumiwa ni huyu aliyekuja ama aliyemleta?
Yeah.
Aliyemleta.
Exactly my point. Viongozi.
Unajua hilo la kwanza kujiuliza. Kwa nini wamemleta? Na ukiangalia ukaenda, mimi juzi nilizungumza hapa kuhusiana na kocha Folz.
Yeah. Yeah.
Nikasemaje? Kuna mambo mawili ya kuyatazama kwa sababu watu kocha afukuzwe, kocha afukuzwe, sawa. Lakini katika vyumba vya kubadilishia ni dressing room, wachezaji wanasemaje kuhusu Folz?
Yes.
Hilo la kwanza la kujiuliza. Kama wachezaji tayari washa give up, wanabidi waondoke haraka sana. Nilizungumza hapa
Of course, yeah.
Yes.
bila kuchelewa, nilizungumza hapa, ilikuwa
Kapoteza dressing
Mapema tu.
Alhamisi.
there's no way back.
Kama Folz wa dressing ameshapoteza dressing room, na maana kwamba hata wachezaji hawaamini kwa yeye,
Yes.
Hawezi tena kuamini kwenye kile anachokifanya. Yeah.
kwa hiyo wamuondoe mapema. Lakini kama wachezaji wanasema huyu kocha ana kitu, yeye tumpambanie, ama huyu ana kitu, tofauti na vile ambao sound ambazo
Ndio. Tunataka tumpambanie.
Inazungumzwa,
nini,
Yeah.
yes.
viongozi wa Yanga wasubirie hilo.
Yeah.
Yeah.
Hilo la kwanza. Alafu la pili, lingine la pili,
Yes.
msimu uliopita walimuondoa kocha Miloud
Ndio.
kwa matarajio ya kumleta Folz, ama kocha ambaye alitarajiwa imebounce, no way out, ukamkuta Folz katika njia, wakamua watembee naye.
Alternative target.
Kwa sababu lazima uangalie, unamuondoa Kampista hapa, So, unajua lazima mpango anaondoka huyu tena unamuondoa, sio anaondoka kabisa mwenyewe.
Lazima uwe na mpango wa muda mrefu kwamba huyu akiondoka anakuja someone,
Unaweza kuandika barua kwa mimi kwa nini
naondoka ndio unaanza
Resign.
termination, una resign
kutafuta mbadala.
Yeah.
kama the way alivyoondoka yule kocha wa nini wa yule nani mzee wa Musa Cheto kwao Roman,
Yupo.
Ramovic.
yule alitoa mwenyewe notice kwamba anaondoka, no way out.
Yeah. Aliwaacha bila mpango wa haraka na mbadala.
Ameondoka nini nani kocha wa Simba nani Fadlu,
Yeah.
Yes.
yani no way out, yani huna
Yeah.
Huna namna
Watu wanaanza kulazimika kutafuta mbadala.
nini, huna namna, unaweza kuchukua yote bana, shika hapa twende. Lakini Yanga wenyewe waliweza kutangaza kwamba hawana mpango wa kuongeza kumpa mkataba Miloud,
kuongeza mkataba. Miloud Hamdi, yes.
Miloud Hamdi. Yeah.
msimu ujao utakuwa na kocha mwingine.
Tafsiri yake ni kwamba walikuwa wameshajiandaa na maisha mengineyo.
Sasa maisha mengine ndo huyu Folz, ama kuna zime bounce huko. Wakati mwingine Simba hata kosa nyama sio hata majani anakula. Folz ndo kama majani anayokutana nayo Simba mwenye njaa akaamua atafune.
Wakaamua
Unajua ni so
Kuondoka kwa Khalid Aucho. Yanga walijiandaa na maisha bila Khalid Aucho.
no,
Achana na Aziz Ki ambaye tayari kila kitu
tusianze kwanza kuhusu wachezaji. Unajua hapa wachezaji sio tatizo. Kama mwalimu tatizo.
Yeah.
Yaani tuangalie aliletwa kwa dini gani? Ama ile ndo wakati mwingine ni gambo. Unaleta kwa
kama kamari hivyo.
Usajili ndio ulivyo.
sababu ukiangalia profile ya Roman na Yanga the way unavyoiona na malengo yake na inavyotaka kuwa, hauoni kwa haraka huu
Roman.
Unaona kuna upishano.
kumleta kocha kama yule.
Sahihi.
Alihitaji muda, yeah.
Unajua tu Michael, labda amekuja azimsaidizi.
Sahihi.
Huyo kocha kazingua, alafu yeye msaidizi ndio the way walivyompa huyu nani kocha huyu Malawi.
Patrick Mabedi.
Mabedi, yeah.
Pamoja watu walivyokuja yule tukaona unajua mtu anakuletea mtu
Akipasha kipa atoke beki.
Na Mabedi anasifia kwa kocha mkuu.
CV kubwa kuliko huo nini, kweli kuna usaidizi hapa. Lakini ya Mungu mengi, bado cha moto kisha nini tayari.
Tayari.
Lakini hilo ni swala kuingia. Sasa kwa mfano Young Africa sasa hivi kama tayari washamfuta kazi Folz, hapa ni pa kutulia, pa kumleta mwalimu ambaye
Yes. Ataendana.
kusio na makosa mengine kama hili walifanya kosa kumleta Folz, yasifanyike makosa mengine kama haya. Unajua kosa hili Yanga wanafanya kwa mara ya pili wanafanya likosa chini ya uongozi wa Engineer Hersi.
Upo sahihi. Engineer Hersi. La kwanza.
Yes, yeah.
Kosa la kwanza lilikuwa kwa kocha yule kutoka Burundi. Kutoka Burundi Kaze.
Cedric Kaze.
So nakumbuka wakati pale alimpambania huyu kocha amefundisha Barcelona, huyu angalia picha uone huyu hapa anampa maelekezo Messi huyu.
Oh yeah, sahihi. Wewe.
Messi anaona anampa maelekezo hapa. Unajua eh? Si nini uko si mpango gani Canada ikabounce hakuja. Lakini baadaye wakamtimua nani alivyoondoka nani huyu nani Mwinyi Zahera.
Yes.
Walimpa sijui mkwasa kwa muda wakamleta. Alifunja miezi 6 alifika.
Ah, thubutu.
Wakamleta Nabi. Ile sifa za Kaze kabla hajafika Yanga, tukasema Yanga hii zaidi ya Barcelona.
Wewe.
Kwa sababu na picha unaona hii anamfundisha Messi hapa anampa maelekezo Messi. Unajua Messi alikuwa mgumu kuelewa lakini Kaze alisababisha uelewe.
Kazi.
Ndio mpaka elewe. Unaona ubora wa Messi. Hapa yupo siku kombe la dunia hapa, yeye yupo juu unaona ana
Yuko na Zidane hapa wanabadilishana mawazo.
Sasa akaja Kaze. Lakini kile cho nini tofauti.
Yes.
Yeah.
Baadaye wakamleta Nabi, Nabi wakamchukua tena Kaze akaja kuwa msaidizi.
Msaidizi.
Sadiki Kaze. Na wakati huo amemleta Folz. Makosa waliofanya mara ya kwanza wamefanya tena. Na wakati huu kama hawana kocha ambaye tayari ambaye jukumu hili tutampa kocha huyu, wawe na utulivu mkubwa kutafuta kocha ambaye pengine atakuja kuja kusil haya makosa ambayo yamefanyika. Unless otherwise.
Huo muda wanao.
Yanga wanahangaika wapi kaka?
Au katika karakana, kwenye karakana lao kule, kwenye karakana kule kuna kocha yupo.
Yanga kuna sehemu yao Simple.
Na actually tetesi zinazungumza hivyo.
Wapi?
Unajua, ngoja nikwambie.
Kama mimi nakwambia wewe, mimi
Kwamba block walifanya block ya transfer kwenda Unyamani.
nairejea kauli ya Master Tido aliyozungumza juzi hapa kwenye Sports. Tulikuwa pamoja. Yanga wasipoingia makundi, bakora zitatembea pale Twiga na Jangwa.
Yeah.
Mimi nakwambia wananchi hawana ustahimilivu huo. Hata Haji Manara alikuwa ni afisa mhamasishaji, aliwahi kuzungumza hiyo kauli.
Of course.
Alisema Young Africans hawajawahi kuwa na ustahimilivu. Timu inacheza vibaya, timu inafungwa mara 6 mfululizo. Si unakumbuka ile kauli yake? Yanga ustahimilivu hawatomkumbuka engineer amewapitisha kwenye nchi kwenye sijui kwenye mapito kiasi gani. Watu watamsahau. Kafa bin Vu.
Sema ni muhimu tuiweke kwamba haipasi kuwa hivyo.
Na Yanga
Yeah, of course haipasi kuwa hivyo.
Kwa sababu mchezo wa mpira sio
wasipate,
Of course
overnight.
umesikia?
haipasi kuwa hivyo.
Sio overnight mpira.
Of course.
Yaani
Yeah, of course. Ni mpira, mchezo wa mpira ni process.
Yeah.
Ni process ambayo ni project ambayo ni mradi ambao wa kutengeneza mpaka kufikia mafanikio.
Ni mradi wa of course, yeah. Mpaka kufikia mafanikio inahitaji muda.
Unaelewa?
Yeah.
Katikati ya mafanikio mambo yanaweza kwenda wrong kama ilivyo hivi.
Yes, sahi.
Sasa bado hawajachelewa kwa sababu wanaweza kurekebisha. Msimu uliopita walikuwa na bahati sana Yanga.
Yeah.
Yeah.
Ya makocha huyu ameondoka na ile kutokana na timu nyingine kutokuwa bora.
Fanya changes nyingi sana, makocha watatu.
Wangekuwa bora Yanga ingekuwa na anguko tangia msimu uliopita.
Eh?
Yaani Yanga walifanikiwa msimu uliopita kwa timu yao timu nyingine zinazoshindana na Yanga kutokuwa bora.
Msimu uliopita Yanga kustahili kuwa mabingwa wa ligi.
Uko sahihi. Uko sahihi.
Lakini kama timu zingine zingekuwa bora, ushindani ungekuwa mkubwa kwa ule myumbisho wa Yanga hasa katika benchi la ufundi.
Yes.
Mara ya kwanza, mara ya pili, anakuja kocha wa kwanza anaondoka, kocha wa pili anaondoka, anachukua kocha wa tatu, na Yanga ikawa kwa moto ule ule. Ni kutokuwa bora timu nyingine.